Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimeandalia recipe ya kutengeneza bagia za unga wa dengu. Ni bajia tamu sana na mahitaji yake ni nafuu, unaweza ukayapata hata nyumbani kwako. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe itakuja kengele hapo, gusa hiyo kengele ili uwe wa kwanza pindi ninapoposti video zangu. Pia like hii video na uniachie comment yako hapo chini, na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Karibuni sana tujifunze. Katika bakuli lako utafuatilia na kuweka unga wa dengu nusu kilo. Unaweza ukaweka nusu kilo au vile vile ikiwa utazidisha bagia zako, pia unaweza ukazidisha unga wako pamoja na mahitaji yako mengine. Kama unavyoona nimetumia unga huo hapo, unaweza ukatumia unga wowote ule wa dengu. Baada ya kuweka unga wa dengu utafuatilia na kuweka carrot moja ulioigrate. Baada ya kuweka carrot moja, fuatilia na kuweka kitunguu maji ulichokikata slice ndogo ndogo. Na baada ya kuweka kitunguu maji utafuatilia na kuweka majani ya bajia, sijui kwa jina la kizungu, jina la Kiingereza yanaitwaje. Na baada ya kuweka majani yako ya bajia utafuatilia na kuweka baking powder kijiko kimoja chakula. Na baada ya kuweka baking powder kijiko kimoja chakula, fuatilia na kuweka chumvi kiasi chako. Baada ya kuweka chumvi, fuatilia na kuweka hoho ama boga. Baada ya kuweka boga lako, utachanganya unga wako kwa maji taratibu mpaka upate unga kama huo niliopata mimi hapo katika video. Na uhakikishe kuwa unga wako unauchapa vizuri, kwa sababu usipouchapa unga wako utapata bajia ngumu na hautapata bajia laini na tamu. Na unga wako wa bagia uzito wake unafaa uwe kama huo hapo. Baada ya hapo basi utafunika bagia zako na kuziacha kiasi cha dakika 10 mpaka 15 ili baking powder ipate kushika vizuri. Na baada ya dakika zako 10 mpaka 15, teleka pani yako jikoni na uweke mafuta ya kutosha. Baada ya hapo tafuatilia na kuchoma bagia zako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na moto wako wa bagia hakikisha ni wa kiasi, yanamaanisha ni wa wastani, ili bagia zako zipate kuiva polepole kuanzia ndani mpaka nje. Ukishamaliza kuweka bagia zako katika mafuta yako, zigeuze geuze bagia zako kama hivyo unavyoona hapo katika video ili zote zipate kala moja. Na hapo basi bagia zetu zipo tayari. Ziepue bagia zako na uweke sehemu ambayo zitakayo kutoka mafuta, na utaendelea kupika bagia zingine hivyo hivyo mpaka utakapo kumaliza bagia zako zote. Na hapo basi bagia zetu zimeshawiva kama unavyoona, zimeiva vizuri na zote zimepata kala nzuri, yani zote zimepata kala moja. Ni bajia tamu sana na zinapendwa sana mwezi huu wa Ramadhani. Hope mumeipenda hii recipe. Basi ikiwa umeipenda na kuomba ujaribu nyumbani kwako, tafadhali sana like hii video na uniachie comment yako hapo chini. Na pia usisahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele hapo, usikose kugusa, na watakia Ramadhan Karim.